Eh, maskini.
Si, kumbe kuna wakati mahangaiko yote yanaisha. Vilio vyetu vinajibiwa. Hebu furahi kwanza. Cheka basi dogo, cheka, cheka.
Tena kunichekesha bila sababu. Haya, niambie.
Eh. Yaani mimi wakati huo vibunda vimejaa humu, humu. Nishakuwa mtu maarufu.
We.
Yaani nishakuwa producer mkubwa, natengeneza mamuvi makubwa, nakaa na watu maarufu mashuhuri wakubwa wakubwa, mabilionea wale. Unajua zile ndoto zangu za kuwa producer mkubwa wa movie.
Najua kama istokizi. Ehe, niambie.
Ehe, sikizi mtoto mdogo huyu mimi nitamzidi nyota.
Ehe. Ah, niambie unataka kuwa kama nani?
Nimekutana na ma connection. Marafiki zangu wameniambia tatizo nyota yako iko chini. Kwa hiyo inabidi uende sehemu nyota yako ikapandishwe juu iwe kubwa.
Uko Freemason.
Sio Freemason, wewe kila kitu unajua Freemason. Huo mpango wa Mungu.
Ehe. Maana Freemason ndo anapandisha nyota ziwe juu.
Hapana, huo sio Freemason, huo mpango wa Mungu.
Ehe.
Nimeambiwa niende huko nchi za watu huko, nipande ndege, niende Didipati kule nikabustiwe, nyota yangu iwe iwake iwe juu. Ubilionea huu hapa. Furahi basi.
Eh, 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 subiri kwanza. Umesema uende wapi?
Didipati. Huyu akili yake ikoje huyu? Yaani huyu nikimwambia swala la mafanikio anyie anyunge mkono kabisa huyu. Hapa nilikosea hapa. Kweli wanasema yani kukosea kujenga utabomoa, ila sio kukosea kuoa. Hapa nilikosea hapa. Wewe mwanamke unaambia swala la mafanikio unakataa, si uchawi huo?
Nisikize kwa makini wewe mwanaume. Kwako sina haja ya kudai talaka wala nini, naenda kwetu.
Sasa mke wangu, nisikize, njoo basi, njoo basi, njoo basi nisikize, nisikize.
Nisikilize kwa makini. Wewe si unataka kwenda huko kwa Pididi? Ukapididiwe vizuri. Sasa nenda huko kwa Pididi wakakupididi wakakupididi wakakupididi. Mimi naenda kwetu.